Urusi itazindua bomba lake la gesi hadi nchini China, na hii ni kwa mujibu wa naibu waziri mkuu. Bomba hilo litakuwa likisambaza mita za ujazo bilioni 45 kwa mwaka, na hii ni kulingana na Alexandri Novak, naibu waziri mkuu wa nchini Urusi. Urusi imeanza kutengeneza bomba jipya la gesi kwenda China kupitia Kazakhstan ambalo litakuwa na uwezo uliopangwa wa kila mwaka wa mita za ujazo bilioni 45 cubic mita. Naibu Waziri Mkuu Alexandri Novak aliambia shirika la utangazaji la Russia 24 siku ya Jumatano. China itapokea cubic mita 35 ya gesi kwa mwaka kupitia mfereji huo, wakati iliyobaki itaenda Kazakhstan. Afisa huyo aliangazia umuhimu wa kimkakati wa mradi wakati wa majadiliano ya juu ya ushirikiano wa nishati kati ya nchi hizo mbili. Mchakato huo umezinduliwa na Novak alisema, akiongeza kuwa utajumuisha upembuzi yakinifu na kiufundi wa kiuchumi na mazungumzo ili kukamilisha mfumo wa makubaliano. Kama sehemu ya mpango huo, Kazakhstan ambayo itakuwa mwenyeji wa sehemu ya miundombinu hiyo ya bomba la gesi itapokea hadi cubic mita 10 ya gesi kila mwaka. Waziri wa nishati wa Kazan Almasadam Satkaliev alithibitisha nia ya nchi hiyo katika mradi huo, akisisitiza faida zake kwa usambazaji wa nishati nchini humo. Kazakhstan inaunga mkono kikamilifu mradi huo ambao utasambaza mikoa yetu yote ya kaskazini, aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne. China ni mshirika mkubwa wa Urusi kibiashara na ushirikiano wao wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili umekuwa ukiongezeka kwa kasi licha ya kuwekewa vikwazo kwa Moscow visivyokuwa na kifani. Mauzo ya nchi mbili yanatarajiwa kuzidi dola bilioni 200 ifikapo mwisho wa mwaka. Balozi wa Urusi nchini China Igor Morgulov alisema mnamo mwezi Oktoba. Kampuni kuu ya nishati ya Urusi Gazprom imeripoti rekodi mpya ya kila siku kusafirisha gesi kwenda Uchina kupitia bomba la Power of Siberia mapema mwezi huu. Chini ya makubaliano ya nchi mbili, Urusi itasambaza cubic mita 38 ya gesi kila mwaka kwa nchi ya Asia kupitia bomba ambalo litaanza mwaka 2025. Hata hivyo, hii ni katika kuhakikisha kwamba China inapata gesi moja kwa moja kutoka nchini Urusi na bila kupitia maeneo mengine isipokuwa Kazakhstan. Lakini pia Kazakhstan itanufaika na mradi huo kwa kupata cubic mita 10 kwa kila ujazo. Mtazamaji wa The World News, mataifa haya kwa kiasi fulani yameamua kusaidizana katika kukuza uchumi wao na kuona ni jinsi gani yataweza kukwamua hali ya kiuchumi katika mataifa hayo.